Dunia hii hakuna atakayeishi milele, na lau kama unajidanganya, hebu jiulize, ndani ya mwaka mmoja umepata habari ngapi za watu waliokufa? Wengine wakiwa ni marafiki zako, wengine wakiwa ni jamaa zako, wengine wakiwa ni ndugu zako ndani ya familia yako, wameondoka ndani ya dunia hii, na huenda walioondoka ni watoto wadogo ambao umewazidi umri. Hapa tunapata funzo ya kwamba vijana wasije wakajidanganya wakasema yule ambaye anayetakiwa kufa ni yule ambaye umri wake umesogea, ni yule ambaye mvi zimetoka kwenye kichwa chake, ni yule ambaye tayari amekwisha zeeka. Ni wazee wangapi wamewaacha vijana leo wamekwenda wamezikwa? Ni vijana wangapi ambao leo tumewazika, tunaowajua na wengine hatuwajui? Kwa hiyo hii dunia siyo sehemu ya kudumu, siyo sehemu ya kuishi milele. Kama utalijua hilo, basi watakiwa ufanye ibada. Unaposikia hayya ala sala, usingoje kuambiwa nenda ukasali. Jua wajibu wako, jua maamrisho ya Allah jalla fi ula. Unatakiwa uende ukafanye ibada. Wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni sala na mtoe zaka. Lakini leo maal asafi shadid, misikiti imekimbiwa. Misikiti yaonekana ni kama mfano wa vituo vya polisi leo. Leo imefikia mahala watoto wanacheza karibu na msikiti, lakini kunapoadhiniwa tu watoto wale, yani ile adhana ni kama mfano ya bomu limewapiga, wanaukimbia msikiti. Hivi mnajua ni kwa nini? Turudi nyuma, wapenzi katika imani. Watoto hawa wazazi wao ni kina nani? Wazazi wao ni sisi. Ikiwa wazazi wanamkimbia Allah jalla fi ula, ikiwa wazazi wanaukataa msikiti, vipi watoto wale wataukubali msikiti? Leo kunaadhiniwa, mtoto anakimbilia nyumbani, anamkuta baba anaandasika, yuko kwenye kochi anaangalia TV. Vipi yule baba anayeandasika atamwambia mtoto nenda ukasali, wakati yeye mwenyewe analolifanya sio jambo sahihi? Amekaa wakati anajua watu wanasali, vipi atamwambia mtoto wake nenda ukasali? Hapa ni sawasawa na kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake njia.